Tena umshangilie Yesu kwa vigelegele ya bien ya bien, vigelegele ya mzuri sana.
That is why you're going to clap him and scream for him again. Nice one, nice one.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Na katika hii wiki mpya ambayo tunaanza
And in this new week that we are going to begin, from the heart of God,
kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, niko na kutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo,
I am proclaiming to you blessing.
ya kwamba ni wiki nzuri sana kwako.
This week to be nice week to you.
Hii wiki ikuwe tena wiki ya ufunuo,
This week to be the week of revelation.
ikuwe tena wiki kutana opportunity mpya,
To be the week of finding another new opportunities.
ikuwe wiki ya kukutana na watu wazuri,
To be the week of meeting new peoples.
ikuwe wiki yenye milango yako yote itakuwa wazi.
To be the week of your door opening, it will be open.
Ukitoka na kurudi, Mungu akuwe sio yako.
To go while coming back, God to be your protector.
Mungu asikunyime hata kimoja katikati ya wiki.
May God not to lack you anything.
Mahitaji yako yote Mungu ayasumbukie.
All your needs, may God bother with it.
Watoto wako Mungu awalinde.
May your children, God bless them, protect them.
Kazi yako Mungu aifanikishe.
May your work, God protect it.
Mipango yako Mungu aifanikishe.
May your plan, God protect it.
Ndoto zako Mungu azifanye kuwa realite.
Your dream, may God bring it in the reality.
Kama unapokea tena, pokea na vikelekele ya bien kwa jina la Yesu Kristo.
If you receive it, I can receive it in a great screaming. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tutasimama tusome neno la Mungu.
We shall stand up so that we read the word of God.
Ninashukuru sana Mungu kwa kibali tena amenipatia kusimama mbele ya kanisa.
I glorify again to God the opportunity that He gave to me to come again in front of you.
Ni neema tu Mungu amenijalia.
It is just the opportunity that the grace of God gave to me.
Ninatoa shukrani kwa malaika pastor wa kanisa
And I thankfully to our pastor at the end of church, our pastor
Papa Patrick Mulume, asante sana kwa confiance,
Patrick Molume, thank you for believing in, for trusting me.
na watumishi wote ambao wako hapa pamoja nasi kwenye madhabahu ya Bwana.
And all the servants of God that they are on altar.
Najua maombi yenu ndio inatuwezesha tena.
I know through your prayer we are able to make it.
Amen, amen.
Amen.
Utafungua Biblia yako kwenye kitabu ya Joshua sura ya kwanza.
You're going to open your Bible in Joshua chapter 1.
Joshua sura ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
First, Joshua chapter 1. You shall start from verse 1 up to 11.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
1 mpaka 7.
We are going to read it from 1 up to 7, verse 1 up to 7.
Biblia inasema, après la mort de Moïse, le serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun et assistant de Moïse, mon serviteur Moïse est mort. Maintenant, lève-toi, passe le Jourdain avec tous ces peuples pour entrer dans le pays que je donne aux Israélites. Tout lieu que foulera le plante de vos pieds, je vous le donne comme je l'ai dit à Moïse. Et jusqu'à la mer, votre territoire ira depuis le désert et le Liban jusqu'au grand fleuve, jusqu'à l'Euphrate, tous les pays des Hittites avec toi, et jusqu'à la mer Méditerranée vers le soleil couchant. Personne ne pourra te résister tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te laisserai pas et je ne t'abandonnerai pas. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ces peuples en possession du pays que je jurai à leurs ancêtres de leur donner. Seulement fortifie-toi et aie courage en te conformant fidèlement à toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. N'écarte ni à droite ni à gauche, afin de réussir où que tu ailles. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nataka na kuomba kabisa ukaribishe watu 5.
I want you to welcome 5 people.
Mwambie karibu na Mungu akubariki.
Tell them welcome and God bless you.
Mwambie nakupenda.
Tell them I love you.
Mwambie nakufurahia.
Tell them I I admire you.
Mwambie wewe ni mtu wa maana sana kwangu.
Tell him that you are more important to me.
Wewe ni baraka, wewe ni utajiri wangu.
You are my blessing. You are my wealth.
Wewe ni mlango yangu.
You are my door.
Wewe ni mtu wa faida.
You are an important person to me.
Wewe ni shujaa.
You are a soldier to me.
Haleluya.
Amen.
Alafu tushangilie tena Yesu.
And we clap again for Jesus Christ.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi utakaa katika presence ya Mungu.
You're going to stay in the presence of God.
Wiki iliyopita na hii wiki ambayo imeisha,
The last week and this week that ended,
tulikuwa tunazungumza kwamba usizuie baraka yako.
we are speaking, don't stop your blessing.
Usikuwe kizuizi, usikuwe bariere juu ya baraka zako.
Don't be the block of your blessing.
Mungu ameshakubariki tangu siku ulimpatia maisha yako.
God has blessed you already. Since when you surrender his life to you,
Biblia inasema ya kwamba Mungu alikupatia uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu.
the Bible says that God gave to you the chance of becoming his child.
Na tulisema kwamba mwana wa Mungu ni mtu mwenye amebarikiwa.
And we are said that to be a child of God, it is someone who has been blessed.
Kwa hiyo shetani kazi yake, tulisema kitu cha kwanza ambacho kinafanya tusiishi baraka za Mungu
We said that the devil, that's the first thing that makes us to not live the blessing of God.
ni shetani anatudanganya.
It is because the devil deceives us.
Anataka tueleweshe kwamba challenge ambazo tunazipitia ni laana za familia.
He wants to show that us the challenge that we are passing, it is the curse of the family.
Usipooa, usipoolewa, usipopata pesa, unaanza sema ni laana yetu.
For you, when you don't get married, you don't get money, you start to say that it is the curse of our place.
Oh, ni mikoshi ya baba yangu, ya watate wangu.
That it is the curse of our place.
Biblia inasema hakuna hukumu juu ya kila mtu mwenye ameokoka.
The Bible says that no curse to everyone who has believed in God.
Na Yesu pale msalabani alisema yote imeisha.
And there at the cross, Jesus said, everything is done.
Kwa hiyo kuwa unaishi kila siku kwamba wewe umebarikiwa.
That's be every day surviving and know while you are blessed.
Hata kama una shida gani, jua tu umebarikiwa.
No matter circumstances you are passing, know that you are blessed.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Na usidanganyike na mafundisho ya uongo
And don't be deceived by fake preaching
ya kukuonyesha kwamba shida ni laana,
that shows you that the problem it is a curse.
kukuonyesha majaribu ni laana.
To show you that the problem is discussed.
Mimi na wewe hatuyapitia majaribu ambayo Ayubu alipitia.
Me and you have not passed the problem that Job passed through.
Lakini Ayubu alikuwa amebarikiwa, alikuwa mtu mkamilifu.
But Job was a person who was in righteous.
Haikuzuia shida kuja katika maisha yake.
It did not block for the problems to come in his life.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu mmoja anaweza sema nimebarikiwa.
Someone can say, I am blessed.
Sema tu nimebarikiwa.
Say just, I'm blessed.
Hakuna laana juu yangu.
No curse upon me.
Hakuna hukumu juu yangu.
No curse upon me.
Mimi nimebarikiwa.
I am blessed.
Amen.
Amen.
Na kitu kingine tulisema kwamba usifikiri sababu Yesu ashakuokoa
And the second thing that we said, don't think that because Jesus has saved you,
ndio wewe utakaa utapachika mikono.
that is why you're going to close up your hand.
Yesu ameshafanya ya kwake na wewe unatakiwa ufanye ya kwako.
Jesus has done his part and you have to do your part.
Unatakiwa utafute Mungu, unatakiwa uombe, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii.
You have to seek God. You have to pray. You have to work hardly.
Amen, amen.
Amen.
Maombi haitakuletea pesa.
Prayer cannot bring just money for you like this.
Ukishaomba enda kufanya kazi.
After praying, go and work.
Biblia inasema ombeni mtapewa.
The Bible says that pray and you shall be given.
Baada ya kuomba enda tafuta.
After praying, go now and sit and seek.
Ukitafuta upate, bisha mpaka upate.
If you knock, you will get.
Kwa hiyo usikuwa nalala pale Mungu atatenda, Mungu atatenda. Hapana.
Don't be sleeping there waiting for God will do.
Mungu ashatenda, ashakupatia kila kitu.
God will do. God has already done it to you.
Unatakiwa na wewe ufanye ya kwako.
Now you have to done your part.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliongelea imani, kukosa kuamini.
We are praying, we are speaking about the faith.
Mashaka inafanya tusione, tusiguse, tusiishi baraka za Mungu.
Hopeless maker to do not live the greatness of God.
Amen, amen.
Amen.
Tuliongea mambo mengi na kuna vitu vingi sana ambayo yani ni vinapaswa fanya kwamba tushike na tuishi zile baraka zetu.
We spoke a lot of things. And there is a lot of things that we spoke that can make us to live our blessings.
Muda haitaruhusu kuongea kila kitu,
The time cannot allow us to speak everything.
lakini kwa yale ambayo Roho Mtakatifu ataruhusu, mimi naamini ya kwamba itakuwa funguo ya baraka zako.
But for what the Holy Spirit will allow that to speak, it will be the key of your life.
Haleluya.
Amen.
Na leo nitaongelea pointi moja muhimu sana
And today I'm going to speak a powerful point
ambayo inafanyaga watoto wa Mungu hatuweze kushika zile baraka zetu.
that makes us children of God to do not say, catch our blessings.
Somo yetu ya leo inasema pambana.
Our lesson of today says that fight.
Haleluya.
Amen.
Fight, pambana.
Fight.
Usipachike mikono.
Don't close your hand.
Usikae.
Don't sit down.
Usilale.
Don't sleep.
Mungu iko anamwambia Yoshua, anasema ona mtumishi wangu Musa amekufa.
God is telling Joshua that see, my servant Moses has passed away.
Sasa wewe Yoshua, wewe ndio utawaingiza wana wa Israeli kwenye nchi niliyowapatia baba zao.
Now you, Joshua, you will be the person to make my nation to enter in the promised land where I gave them.
Mungu akaanza kumwambia, anamuonyesha mipaka, nchi yenu itaanzia sehemu fulani na inaishia sehemu fulani.
And God give him the limitation of the country where it will begin and where it will terminate.
Na kitu kingine Mungu akamwambia
And the second thing that God told him, you have to be so strong.
uwe hodari. Anamwambia uwe na moyo wa ushujaa.
You have to have the heart like a soldier.
Usikuwe mzembe mzembe, usikuwe mzito.
Don't be weak. Don't be less.
Na kwenye Biblia nataka uelewe kwamba details zote hazikuandikwa kwenye Biblia.
And I want to know that the Bible don't clarify everything.
Hapa Mungu alikuwa anamwambia Yoshua ya kwamba wewe hautatembea kisi Musa alitembea.
Here, just God was telling Joshua that you shall not walk as the way Moses was moving.
Musa alitembea, hakupigana hata siku moja vita.
Moses was moving without fighting any battle.
Lakini wewe Yoshua, hii hatua ambayo umefikia ni ya kupigana.
But you, Joshua, this step as you have arrived in, it is the step of fighting.
Yaani kila kenye utakutana nacho kunjia,
It means everything that you find on the way,
watu wenye utakutana nao, Mungu yuko anamwambia hakuna mwenye ataresiste, atapingana na wewe.
people you shall bump into, no one shall resist you, will be against you.
Ina maana Mungu alikuwa anamwambia kule mbele kuna watu watapingana na wewe,
It means God was informing that there in front there will be people fight with you.
lakini anamwonyesha kwamba uwe hodari,
But he's telling, be like a soldier.
uwe na moyo wa ushujaa.
Be having the heart like as a soldier.
Kama itabidi kupigana, pigana.
If it needed to fight, fight.
Kama itabidi kuua, ua.
If it needed to slay, slay.
Kama itabidi kunyang'anya, nyang'anya.
If it needed to take, take it.
Yaani fanya kila kitu kuhakikisha kwamba unaingiza wana wa Israeli kwenye nchi niliyowaahidi.
Do everything. Make sure that you do everything. You put my nation where in the promised land where I gave to them.
Na mimi na wewe ndo Joshua wa leo.
Me and you, we are Joshua of today.
Inawezekana wewe ndio Joshua wa familia yako.
It might be you are the Joshua of your family.
Na mimi kama wewe hautaki kuwa Joshua wa familia yako, mimi nasema mimi niko Joshua wa familia yangu.
If you don't want to be the Joshua of your family, me, I'm a Joshua of my family.
Mimi niko Yusufu wa familia yangu.
Me, I'm a Joseph of my family.
Na ni neema ambayo Mungu amekupatia kuokoka.
It is the grace that God gave you to get a salvation.
Sababu kupitia wewe Mungu anaweza kaingiza familia yako kwenye ahadi alizoahidi.
Because through you, God is able to put your family in the promised destiny.
Unatakiwa ukuwe na moyo wa ushujaa.
You have to have the heart like a soldier.
Unatakiwa uwe na moyo wa bidii.
You have to have the patient heart.
Unatakiwa uamke.
You have to stand up.
Unatakiwa upigane.
You have to fight.
Amen, amen.
Amen.
Upigane.
Fight.
Na leo nitakwambia mambo ambayo unatakiwa kupigania.
And today I'm going to show you which things can you fight for.
Amen, amen.
Amen.
Kuokoka haimaanishi ya kwamba kila kitu itakuwa sawa.
To get salvation, it does not mean that everything it will be right.
Sikia, shetani halalagi hata siku moja.
Listen, the devil, he does not sleep even one day.
Shetani, Biblia inasema kazi yake ni kuua, kuharibu na kubomoa.
The Bible is clarifying that the devil's work is to kill and to destroy.
Na shetani hawezi kuhangaikia hajaokoka.
And the devil cannot be bothering about someone who has not get a salvation.
Adui wa kwanza wa shetani, mwenye shetani anataka anafuatilia maisha yake kila siku, ni wewe ambaye umeokoka.
The first enemy that the devil hates his life, it is you, a person like a Christian.
Na shetani anatumia njia zote kuhakikisha kwamba anakuharibu.
And the devil is using always so that he destroys you.
Kwa hiyo mimi nataka nikuambie kwamba kuwa macho, amka.
I want to tell you that wake up.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uingie kwenye ahadi zako, unatakiwa uwe na nguvu ya kiroho.
So that you can enter in your promise, you have to have a powerful.
Ukiwa na nguvu ya kiroho,
If you have the powerful of the spirits,
vita vyote ambavyo vitainuka kimwili,
everything that should stand against you in the bodily,
utakuwa na nguvu ya kushinda zile vita.
you will have the power of overcome those things.
Ndio maana leo niko nataka nikuchallenge, niko nataka nikurevolte ya kwamba ukuwe na roho ya vita.
That is why I want to challenge you today. I want to revolt you so that you can have the heart of the battle.
Maisha hii ambayo tunaishi yenyewe ni vita tu.
This life that you are living, it is a battle.
Amen, amen.
Amen.
Ukuwe na moyo wa vita hata kwenye maombi yako.
Have the heart of the battle. Even so in your prayer,
Usikuwe wakati wote unaomba tu maombi ya kubembeleza.
don't just pray the humble full prayer.
Kuna wakati unatakiwa usimame na mamlaka,
There is a time you have to stand up with the power, with the authority.
usimame na autorite. Kuna wakati haiko ya kuomba Baba mimi naomba.
There is a time you don't say that Jesus, Father, I am begging.
Kuna wakati kwenye maombi ufikie hatua ya kucommand.
There is a time that you have to arrive in the prayer and you start commanding.
Kunatakiwa ufikie hatua ya kubomoa vitu vingine.
There is a time you will arrive in the prayer and start demolishing things.
Unatakiwa ufikie kwenye hatua moja ya kukasirika.
You have to arrive in the step of feeling anger.
Na Zile shida ambazo uko nazo,
Of being furious for the problem that you have, of being sad for what you are passing through.
kukasirikia hali ambayo unapitia. Unaomba kama mpambanaji
And you are praying like a warrior.
na utaona kenye Mungu atafanya.
And you're going to see what God will do.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kupigania
The first thing that you have to fight for,
ni kwamba pigania ndoto zako.
fight for your dream.
Amen, amen.
Amen.
Ambia jirani yako, pambania ndoto zako.
Tell your neighbor, fight for your dream.
Haleluya.
Amen.
Unajua ndoto ni kitu gani?
You know what is a dream? What is dream?
Kwenye Biblia wakati kunaandikwa ndoto, sio tu ndoto ambayo umelala ukaota.
In the Bible, it is written dream. It is not a dream that you sleep and dream.
Yusufu alilala akaota ndoto,
Joseph slept and he got a dream,
lakini ilikuwa maono ambayo Mungu alimpatia.
but it was warning that God was giving to him.
Ilikuwa maono ambayo inatakiwa itimie katika maisha yake.
It was something that was supposed to happen in his life.
Na mimi najua uko na maono fulani, uko na kitu ambacho unasemaga mimi natakiwa nifanye kitu fulani,
And I know you have some warning. You have something that you have the vision to do.
mimi natakiwa nikuwe mtu fulani.
You want to be someone.
Mwingine una ndoto hapa ya kuwa minister siku moja.
Another one here has the dream of being a minister.
Uko na ndoto ya kuwa president, uko na ndoto ya kuwa doctor,
You have the dream of being a doctor, a minister, a president.
uko na ndoto ya kufanya kitu fulani.
You have the dream of doing something.
Nataka nikwambie, usipopambana kwa ajili ya ile ndoto yako,
I want to tell you, if you don't fight for your dream, it will not achieve.
haitatimia. Kuna watu Mungu aliwapatia maono, aliwapatia vision.
There is a people who God gave to them visions.
Kuna watu wanatamani kufanya vitu,
There is people who want to do something.
lakini nikwambie kuna watu watatoka hapa duniani hawatatimiza zile ndoto kama hawakupambana.
But let me tell you, just there is some people shall go away from this earth and they have not fulfilled their dreams.
Kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya 17
In 1 Samuel chapter 17,
mstari wa 26 mpaka 28, 26 jusqu'à 28.
verse 26 up to 28,
Daudi alikuwa na ndoto.
David had a dream.
Daudi alikuwa ashapakwa mafuta ya kuwa mfalme,
David was already anointed of being a king.
lakini kupakwa mafuta haikuwa inatosha.
But being anointed, it was not enough.
Ili ndoto ile mafuta ambayo ilipakwa ifanye kazi itimie,
So that anointing you were given to be work,
ilibidi Daudi apambane pia.
it was supposed to be David not to fight.
Daudi alikuwa na ndoto siku moja naye akuwe ajulikane katika Israeli.
David has also the vision of being famous in Israel.
Daudi alikuwa na ndoto naye akuwe na pesa.
David also had a vision of have more money.
Daudi alikuwa na ndoto aoe.
David has also the vision of marrying.
Daudi alikuwa na ndoto yani jina lake lisemeke.
David was also having the vision of his name to be famous.
Alikuwa na ile ndoto, lakini ilibidi apambane ili ile ndoto yake ipate njia ya kutimia.
He has that dream. But it needed for him to fight so that that dream can be fulfilled.
Biblia inasema siku moja Daudi anaenda kuangalia ndugu zake.
The Bible said that one day David go to visit his friend.
Walikuwa kwenye shamba la vita.
They were in the warrior battle.
Kila mtu pale alikuwa ameogopa Goliath.
Everyone was scared of Goliath.
Wakisikia sauti ya Goliath, yani na mfalme naye anaogopa.
If they hear the voice of Goliath, even the king is afraid.
Kila mtu anaogopa.
Everyone is terrified.
Sasa Daudi akauliza, akasema hivi mwenye atapigana na huyu
Now David asked, so if someone would, the one will fight with this one, what will the king will turn to him?
mfalme atamfanyia kitu gani? Wakaanza kumwambia kenye mfalme anaahidi.
And they start saying that what the king has promised, that his name will be famous.
Wakamwambia kwamba jina lake litatambulika. Akasema maana mimi nikipigana na huyu
It means if I fight with this one,
na mimi wataniandika kulisi ya wa Hero National.
it means they will write my name as the hero of the country.
Wakamwambia ndio.
They said yes.
Akasema wow, hapo ndoto yangu ziko natimia.
He said that, yes, here my dream is fulfilling.
Wakamwambia kia pili batakupatia na pesa.
And they told him that they're going to give you money.
Daudi akasema ili ndoto zangu zitimie nahitaji kupata pesa.
And David said that also my dream can be fulfilling, I have to get money.
Akamwambia na kingine, wakamwambia mfalme atakupatia mfie wake, binti wake atakupatia, atakuwa mke wako.
And the king shall give you his daughter.
Daudi akasema manake mie hapa nitakuwa mkwe wa mfalme.
That David said that I will be the brother-in-law of the king.
Akasema si ndio vitu vyenye mimi natafutaka hivi, ndio ndoto mimi nazo hizi za kupata pesa, ndio ndoto nakuaga nayo ya kujulikana.
David said that I will be, it is the thing that I'm looking for. It is the thing that I have to get money. It is the dream of me to be popular.
Kwa hiyo mimi niko tayari kupigana na Goliath.
So I am ready to fight with Goliath. Amen.
Ili Ndoto yako itimie, lazima ukuwe na moyo wa kupigana.
So that your dream can be fulfilled, you have to have the heart of fighting.
Wale watu wengine walikuwa pale, ndugu zake na Daudi walikuwa pale, hawakuona fursa ya utimilifu wa ndoto zao.
All of those people were around. The member of the family of David were there. They did not see the importance of their dreams.
Walibakia tu kuota ndoto,
They were just stealing their dreaming about them.
lakini hawakuwa tayari kupigana ili ndoto yao itimie.
But they were not ready to fight so that their vision can be fulfilled.
Mwenye alikuwa tayari kupigana, ile siku Biblia inasema ya kwamba Daudi, wanawake wanamuimbia,
Someone who was ready to fight. That day, the Bible said that David, that girls and women were singing to him.
wanasema Daudi ameua 10,000.
And they said that David killed 1,000.
Wanamwimbia Daudi champion, Daudi champion, wanamwimbia.
And they are thinking that David is a victor, is a conqueror, is a winner.
Yaani na alikuwa hajui Daudi, ile siku alimjua.
It means someone who did not know David on that day known him.
Wadada wote kila mtu alikuwa anatamani hata mimi ndio nikuwe mke wa Daudi.
Everyone had the ambition of being the wife of David.
Daudi alikuwa super star siku hiyo.
David was a super on that day.
Lakini kenye kilipatia Daudi ile fursa
But what gave David that opportunity?
ni sababu alikubali kupigana.
It is because he allowed to fight.
Na mimi niko nakuambia asubuhi ya leo ya kwamba kubali kupigana kama unataka ndoto zako zitimie.
Now, and me, I am telling you right now that be ready to fight. If you want your dream to fulfill,
Yaani kama uko mtu wa kujionea onea huruma,
if you are a person who pits for yourself,
kama uko mtu wa kujibembeleza bembeleza, yaani utapotea hapa duniani na hakuna kenye kitatimia kwenye maisha yako.
if you are a person who like taking care of you like a child, you're going to be losing this. You're going to be lost in this world and nothing will happen.
Pigana juu ya ndoto zako, na Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna yule atakayeinuka juu yako.
Fight for your great, and God, if it is to your side, nobody can come against you.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pigana juu ya ndoto zako.
Fight for your dream.
Uko na ndoto gani?
How many dreams do you have?
Uko na ndoto gani?
How many visions do you have?
Mwaka inaanzaga unasema hii mwaka nitafanya kitu fulani,
The year when it began, you said that this year I will do this.
hii ni mwaka wa kitu fulani, hii ni mwaka wa kitu fulani.
That this year it is for this one to happen.
Lakini wakati unaogopa kufanya hatua ya kupigana,
But when you scare to take the step of fighting,
mwaka inaanza inaisha, kile kitu hakikufanyika.
the year launched and terminated you, nothing you have done.
Bwana asifiwe sana.
May God be blessed.
Ambia Mungu, nipatie bidii
Tell God to give me passion of fighting.
ya kupigana. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiongelea kupigana, mimi siseme kwamba uende pigana na wewe uanze piga watu, hapana.
If I speak about fighting, I don't mean that you start going and fight people.
Watakufunga, watakufunga.
They will lock in each other.
Haleluya.
Amen.
Kupigana ambao niko naongelea hapa, yani ondoa moyo ya woga ndani yako.
The fighting that I'm speaking here, remove the heart of fearing in you.
Toa woga ndani yako.
Remove fear in you.
Yani shetani kitu kenye anatumiaga kuzuia baraka za watoto wa Mungu
The thing that devil used to block the blessing of children of God,
ni woga wa kusema mimi nitaweza hiki kweli?
it is fear, so that you start saying that, am I going to be able to cross?
Mimi kweli nitafika pale? Hiyo sio level yangu, hiyo sio ya kwangu, hiyo ni ya watu fulani.
That is not my level. That is not mine. That one is for these people at this level.
Acha nikuambie, kama mwingine alifanya, kama mwingine alipata, kama mwingine alifika pale, ni sababu alipambana.
Let me tell you, if someone did it, if someone got, if someone achieved it there, it is because he sacrificed the fight.
Na wewe lazima upambane ili ufike pale.
And you have to sacrifice yourself, you fight so that you arrive there.
Ondoa woga ndani yako.
Remove fear in you.
Amen.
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 Ondoa woga.
Avoid fear in you.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili,
The second things, fight
pambana kwa ajili ya familia yako.
for your family.
Amen.
Amen.
Baraka ambayo ya kwanza ambayo Mungu anapatia kila mtu
The first blessing that God established to everyone,
ni kwamba umezaliwa.
that you were born.
Ina maana kuzaliwa uko matunda ya familia.
It means to be born, you are the fruit of the family.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwanamke mmoja, ukisoma kitabu ya Wafalme wa Pili,
If you read in Second Kings,
Wafalme wa Pili sura yake ya 4,
if you read in Second Kings chapter 4,
mwanamke mmoja mjane
there was a widow woman.
anakuja kwa nabii.
She came to our prophets,
Mume wake alikuwa mwana wa nabii, ashakufa.
and
Sasa ule mwanamke anakuja kwa nabii, anamwambia, mzee, niko na bwana yangu alikufa akaacha deni,
her husband was a member to a prophet, and he came and said that my husband died and left the debt.
na mwenye deni anataka akuye nyang'anya watoto wangu waende kuwa watumwa.
And the person who is demanding me want to take my children so that he can go and You can go and do them like a slave.
Ule mwanamke anasema mimi siko tayari kuacha watoto wangu waende kuwa watumwa.
That woman says that I'm not ready to leave my children to go and be the slaves.
Mimi sikubali watoto wangu wakuwe watumwa.
I don't accept my children to be a slave.
Watoto wangu ni waheritie, watoto wangu ni warithi, sio watumwa.
I know my children, they have to inherit.
Nabii nisaidie.
That prophet helped me.
Unajua kenye ule mwanamke alikuwa anafanya?
You know what that woman was doing?
Alikuwa anapigana ili familia yake isurvive.
She was fighting so that his family survive.
Anajua watoto wake wakienda kutumika kule kwenye utumwa
She knows that when his children go to there to start working, they can die from there.
wanaweza kakufia kule, sababu mtumwa hana haki yoyote.
Because a slave does not have any importance.
Mtumwa hawamkonsidere vile mtu.
The slave, they don't consider him like a human being.
Mtumwa ni kama kitu.
It's like a thing.
Ule mwanamke akasema, nabii, siwezi kubali mtoto wangu aende kuwa mtumwa.
That woman said that the prophet, I cannot allow my children to go be the slave.
Mwanamke alikuwa tayari kwa kila kitu
That woman was ready for everything
kuhakikisha kwamba watoto wake hawataenda utumwani.
to make sure that her children will not go in the slavery.
Na Biblia inasema hivi
And the Bible says like this,
kwenye kitabu ya Timotheo ya kwanza sura ya 5,
in 1 Timothy chapter 5,
sura ya 5 mstari wa 8.
the first chapter 5, verse 8.
Biblia inasema mwenye hajui kutunza familia yake,
The Bible says, if you are less hope,
mwenye hajui kutunza wale wa nyumbani kwake,
if you are family careless,
yani ni mbaya kuliko mpagani mwenye hajaokoka.
it is badly than a pagan of not accepted Jesus.
Yani kama mimi pasa hapa nahubiri,
It means like me as pastor and preaching,
alafu sijue kushughulikia mke wangu, sijue kutunza watoto wangu,
then I don't know how to take care of my wife and my children.
yani mimi ni mbaya kuliko msioamini.
It means I am bad than someone who believe in Jesus Christ.
Kwa hiyo kabla ya kusimama hapa kwenye madhabahu,
So before me standing in here at the altar,
lazima nihakikishe kwamba nishatunza familia.
I have to make sure that I have treat my family well.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume wa heshima,
The responsible man,
mwanaume mwenye anaitwa mwanaume, inatakiwa ukimuona unaangalia kwanza mke wake.
when you glance to him, when you look to him, you have to see first of all his wife.
Kama yeye amependeza, amevaa suti,
If him is nicely and put suits, see what his
angalia mke amevaa nini, angalia watoto wake, angalia watoto wake wako na afya namna gani,
family they are wearing. See how his family health is.
uangalie.
See them.
Asikuwa anapendeza pendeza hapa alafu kule familia wanapigika.
For him does not look smart here, but there his family is suffering.
Baba mwenye hajui kupatia watoto wake chakula, hajui kuwatafutia,
The father who does not know how to search for his family,
ule hata kama naomba anashusha moto,
that one, even though he prayed, send fire, is a badly person than a pagan.
ule ni mbaya kuliko mpagani. Lazima mimi na wewe, sababu Mungu amekuumba, amekutoa, umetokea kwenye familia,
We have to be me and you, because God created you and pay you in some family.
jua kupigana kwa ajili ya ile familia.
Know how to fight for that family.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Uko hapa sababu inawezekana kwenye familia yako hakuna shida.
You are here because it may be in your family there's no problem.
Kama kuna shida, ni shida ambayo inaweza kupata solution.
If there is a problem, it's a problem that can get solution.
Ungekuwa na kilio hapa eti mtoto wako au dada yako, kaka yako amekufa,
If you have a barrier here and you say that my brother, my sister, my baby died,
haungekuja kanisani, ungekuwa kukilio.
couldn't you come in church? You could be there at home.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo natakiwa pia wakati uko hapa, wakati uko vizuri,
It means when you are here, you are healthfully.
pigania wale ndugu zako.
Fight for those your members.
Usipende, kuna watu wengine kwenye familia
There is others in the family.
anapendaga tu yeye ndio abarikiwe,
He wants just him to be blessed alone.
yeye ndio afanikiwe, yeye ndio akuwe wa juu.
He's to be prospering.
Haupendi wengine wapate,
You don't want others to be upgraded.
haupendi wengine wakuwe juu.
You don't want others to be up.
Ile ni roho mbaya.
That is a hatred heart.
Ile tu wakati tunasemaga mimi ndio Yusufu wa familia yangu.
When we are saying that I am the Joseph of my family, and I usually ask myself, if you are Joseph, who are those one also?
Sasa mimi najiulizaga, wewe ndio Yusufu, wengine ni wanani? Haleluya. Kama wewe ni Yusufu, wengine ni wanani sasa?
If you are Joseph, what about those ones?
Ina maana wengine watakufa maskini?
It means those ones, they will die poorly.
Hapana. Kusema wewe ni Yusufu ina maana kuna muda wako pia itafika, utainuliwa na utasaidia wengine.
To say to you are Joseph, it means when your time will achieve, it will stand up and you help others.
Lakini kuna wakati ya wengine pia wanaweza kukusaidia.
But it is the time of others can help you.
Ndio maana tukiwa kama familia
That is why the way we are like a family, we have to be pushing each other.
tunatakiwa kuwezeshana. Amen, amen.
Amen.
Kanisa hapa tuko familia.
Here at church, we are like family.
We hawezi kuwa milionere huko na kila kitu,
You can't be a billionaire and you have everything.
alafu hapa tunakuwaga tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
And just here we are, praise God, praise God.
Huko unaangalia mwenzako kisi iko napigika.
And you think the way your friend is suffering, that one is your member.
Ule ni familia yako. Kenye unaweza kufanya kwa ajili yake kifanye ili naye ajipate.
What you can do to him, That's to him so that he also can feel very well.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na mimi nakuwa nafurahia Mungu kwa ajili ya hii familia Cité Bethel,
And I usually be glad for this family of Cité Bethel.
na kila siku mimi naishuhudia katika maisha yangu.
And every day I usually testify it in my life.
Wakati niko nasoma,
When I was studying,
yani kanisa, Pastor Samuel alikuwa ananilipia Minerval.
that's a church. Pastor Samuel, he was paying for me some things.
Haleluya.
Amen.
Huyu Papa Patrick,
But even my
yani nilikuwa kosa transport, siwezi kosa silabisi.
it means I could not like the transport and other things.
Yani akiniona tu, vipi unatoka kwa masomo?
When he sees me and say, oh, you are from school,
Yani anajua tu presence yangu pale niko nahitaji.
he knows that my presence there, I need something.
Ananiona na manote zangu, atagusa tu mposhe, mimi najua silabisi imepatikana.
He saws me with my books. He will touch just in the pocket and give to me. And I know that the celebration is ready.
Sababu gani? Tuko familia.
Why? Because we are family.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati namaliza école humanité,
When I finish university,
Papa Denari anafanya kazi ku INPP.
the father who does the, and he told me that you are my family.
Akaniambia wewe uko familia yangu, kuya soma hapa informatique, kuya soma hapa driving school.
Come and study here come and study here driving.
Yani nikakuta kama kichwa inafanya kazi.
And I came and acknowledged that I found my head is working.
Sababu gani? Familia.
Why? Because it is a family.
Haleluya.
The
Ule ndugu mwenye pembeni yako, Mungu hakumweka pale bure.
close friend who is close to you, God did not establish him or her for nothing.
Kuna kitu unaweza kufanya kwa ajili yake.
There is something you can do to her or him.
Kuna kitu unaweza kumwezesha.
There is something that you can upgrade him to.
Ukiwa unajifunga funga, unajua huyu ni mama anaweza anafanyaga kazi fulani,
Don't just be there bounding him. You know this one is a mom, do this and this.
na wewe uko na opportunity ya kumuonyesha ili apate faida kwenye kazi yake.
And you have the opportunity of showing her what to do in that work.
Kwa nini usimpatie ile fursa?
Why don't you give her that opportunity?
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huku unajua mwenzako anauzishaka kwa mfano nguo.
You know your friend, your fellow friend, they usually sell clothes.
Wewe unataka kununua nguo.
You want to buy clothes?
Yaani Wakristo
Yeah, for us Christians,
ni afadhali aende kupelekea faida kwa mtu mwenye hajui.
it is better to go and take the profit to someone who does not know.
Lakini kwa mwenye unajua, mimi sipendage watu ya kanisa wajue mambo yangu.
But for the someone you know, you say that I don't want the people of the church to acknowledge my things.
Uko unazuia baraka zako.
You are blocking your blessings.
Ukimpatia ule faida,
If you give that one that interest, and he prays for you so that God can bless you, do you think you're going to remain the same the way you are?
akikuombea Mungu akubariki, wewe unafikiri utabakia kama uko vile? Ile kisi roho yake itafurahi, atakuombea na Mungu wa mbinguni atafungua madirisha kwa ajili yako.
As the way that will be joy, you will pray and God of heaven will open door to your life.
Amen, amen.
Amen.
Angalia ule ndugu yako, mwambie wewe familia yangu, mwambie nitapambana kwa ajili yako, nitapigana kwa ajili yako.
Look at your neighbor and tell him you are my family. You are my family. I will fight because of you. I will fight because of you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo la tatu ni kwamba pigana juu ya afya yako.
The second things, fight for your health.
Amen.
Amen.
Pigana juu ya afya yako.
Fight for your health.
Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu
The Bible says that for the beating of Jesus Christ, for us we were healed.
sisi tumepona. Amen.
Amen.
Na Biblia inasema kwenye kitabu ya Yohana 3,
The Bible is saying in John chapter 3,
no, 3 John,
3 John,
sura ya kwanza mstari wa 2.
3 John first chapter.
Biblia inasema mapenzi ya Mungu anataka ufanikiwe kwa kila jambo.
The Bible is saying that the will of God, it is you to be great.
Na Mungu iko anasema kwamba anataka uwe na afya njema.
And God said that you want you to be having a good health.
Bwana asifiwe sana.
May God be praised.
Kukuwa na afya njema, Yesu ameshaachilia afya kwa ajili yako.
To have good health, Jesus has released your health to you.
Sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepata uponyaji.
For when he was beaten for us, we were healed.
Lakini nikwambie, unatakiwa ukeshe sana kuhakikisha kwamba ile afya ambayo Yesu ameshakupatia
Let me tell you, you have to watch over so that the health that Jesus gave to you,
unaitunza, uishi ukiwa na afya njema.
you take the care of it so that you'll be having good health.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana unatakiwa kila siku
That is why it needed every day
kuhakikisha kwamba uko msafi.
that you are clean.
Amen, amen.
Amen.
Kuwa msafi.
That you are clean, smart.
Sikia, kanisani hatuhubiri tu mambo ya kiroho tutaenda mbinguni.
In the churches, we don't preach the things of spirit.
Kisi roho yako iko safi,
As your heart is clean,
kisi uko safi ndani ya roho,
as you are clean there inside,
unatakiwa pia mwili wako ikuwe safi.
even your borders to be clean.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kwamba uchafu inamaanisha mapepo.
You know that dirty, It means demons.
Uchafu na ukiona kwenye kuko uchafu inamaanisha kuna mapepo.
If you see where there is dust, there it means there is the demons.
Kwa hiyo mtu ambaye anavumiliaga uchafu ni mtu ambaye unatakiwa uwe na mashaka na hali yake ya kiroho.
It means someone who resisted to in the darkness. It means is someone who is doubting about his life.
Ukiona sehemu ambayo kuna uchafu sana,
It means you see there's a place where there is darkness.
na hata wakati unataka kuishi fasi unatafuta nyumba ya kupanga,
And even when you are searching for the renting house, look first of all for the situation.
angalia kwanza mazingira. Ukiona ni sehemu ya uchafu uchafu, usikae pale, utapigwa na mapepo kila siku.
If you see the environment, it is dirty, don't establish yourself there. You're going to be beaten by the demons every day.
Kwa hiyo hakikisha uko msafi.
Make sure you are clean.
Kuokoka haiseme kwamba ujiacheache wa ovyo.
Being a believer does not mean that you are going to abandon yourself.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakaka mko hapa?
Brothers, are you here?
Wakaka ndio wanakuwa na vita ya usafi.
Brothers, they're the one who things of darkness.
Amen, amen.
Amen.
Hapa ni kanisani, lazima tuseme kila kitu.
Here we are in the church, we have to speak the truth.
Sema amen ya bien.
Amen.
Sema amina ya bien.
Amen.
Yaani kaka utavaa sengle moja wiki nzima. Sengle mweupe ishakuwa shokola sababu ya jasho.
The singlet of our brother, it was white, but right now it is brown.
Ukiangalia kole ya shemizi hapa
If you see that
ni matatizo, kusha kwa makarte ya Afrika na Kongo na Afghanistan.
t-shirt, there is darkness there, even it has drawing the map.
Ile ni presence ya mapepo.
That one is a presence of demons.
Kuwa msafi.
You have to be clean.
Ile nguo moja uko nayo, kama unajua kesho ni kanisa, unaifua unaianika kujua.
That's one clothes that you have. If you know tomorrow is church, wash it, then put it under the sun.
Kama haikukauka unaianika kunyumba, unaikausha na moto,
If it is well, it did not dry, make sure it dry so that you are clean.
kuhakikisha kwamba uko safi. Amen, amen.
Amen.
Usio uko unasalimia ndugu yako, maana sema tusalimiane, umkumbatie.
Don't be on seat, you're greeting your neighbor, and they're saying that you have to hug each other.
Midomo inatoa harufu mbaya.
Your mouth is smelling.
Unaindisposia watu kanisani.
You are shaming people in the church.
Unatukwaza, unatukosesha, unatutoa katika uwepo wa Bwana.
You are disgracing us. You are removing us in the presence of God.
Hakikisha mwili wako iko safi.
Make sure your body is clean.
Amen, amen.
Amen.
Pambania afya yako.
Fight for your hands.
Kitu cha pili, hakikisha unakula vizuri.
The second thing, make sure you eat well. Amen.
Kula vizuri mama.
Eat well, mother.
Kula vizuri.
Eat well.
Kula kitu roho inataka.
Eat what the heart needs.
Hii tabia ya kusema nitakula kesho, uko nakula chakula ovyo, uko na uwezo wa kukula vizuri, lakini unajipunja.
These things of saying that I'm going to eat these things today, but you are neglecting yourself.
Acha hiyo tabia. Amen, amen.
Leave those things.
Na jitahidi sana kula chakula iko equilibre.
Make sure you eat the thing that it has balance.
Kuna mtu hapa akikula ugali hapa,
If someone it takes
yani wewe unakula bule 10 ya bugali,
you
yani unakula mpaka yani dunia inashangaa na bugali na kushangaa.
are eating even
No, kukula mingi sio ndio kukua na afya njema.
no. To eat too much, it is not having good health.
Kula equilibre.
You have to balance.
Sukari iko nini nzuri, lakini pia iko na hatari zake.
Sugar, it is fine, but it has also is dangerous.
Kunywa soda kidogo.
Just drink small soda.
Wewe ukibaki kupatia soda,
But you, if they give you soda,
njoo unasema hapa sasa, utakunywa soda, unachanganya Sprite na Coca na Fanta na nini, unakunywa kunywa ovyo.
now you say here now,
Hii iko shida kwa afya yako.
you're going to mix this Fanta with Coca with Pepsi, it will bring bad health to you.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kula equilibre, kula matunda,
And make sure you eat fruit so that you balance.
kunywa maji sana.
Drink a lot of water.
Maji ni uzima.
Water is life.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kula lekime.
Make sure you eat vegetables.
Nyama iko na madhara mabaya.
Meat, it has bad effects.
Unakula nyama, unakula, yani wewe kukula vizuri njoo kukula nyama mingi.
For just to eat well, it is just to eat meat.
Hapana.
No.
Lekime iko na afya kuliko nyama.
You have to live or you have to eat even vegetables.
Mwingine anafikiria kunenepa, njoo niko na sante ya bien, juu mimi nanenepa.
You think to be fat, it is to have good health.
Kuna uzito wako inatakiwa endane na urefu wako.
Your height just to be according to your height size.
Unakuwa mfupi kama mimi hapa, alafu unakuwa na saa kilo ya nini?
You are shorter like me, then you have again 100 kilo for what?
Hapana.
No.
Usijiacheache kunenepa nenepa.
Don't leave yourself to be fat like that.
Hakikisha uko equilibre.
Don't be, you have to be balanced.
Fanya mazoezi.
Make sure you do exercises.
Amen, amen.
Amen.
Kimbia asubuhi.
Run up in the morning.
Kama ni distance fupi, tembea na miguu.
If it is a small one, it is a small.
Zamani tulikuwa tunatembea na miguu, unaenda kwa masomo na miguu, unaenda kanisani na miguu, unatembea.
Before we are walking to church, to school, but these days it is only transport.
Hizi siku ni transport, transport, transport. Na wakutoka hapa tu, hapa tu transport, naye anapanda moto, naye
But even someone to go just near, he needs to walk.
tembea kwa miguu kwa ajili ya afya yako.
Walk footly just for your health.
Haleluya.
Amen.
Hii kizungu iko natuharibia afya.
These things of brown people, it's very destroying us.
Ndio maana ukiangalia watu wako wanakufa haraka haraka, sababu hatupambanie afya zetu.
That is why you can see people, they are dying earlier. Because we don't fight for our health.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Shangilia Yesu kama uko unanielewa.
Clap for God if you are listening to me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakikisha unalala vizuri.
Make sure you sleep well.
Lala usingizi ya kutosha.
Make sure you have enough sleep.
Kuwa na wakati ya kurelax.
Have more time of relaxing.
Usikuwe tu wewe unaendaka kukazi, ukirudia kukazi ni kunyumba unalala. Hapana.
Don't be just someone who goes at work, you go home and you sleep.
Kwa ajili ya afya yako.
For your health.
Siku nyingine unaenda kule Entebbe, kule kuzoo, unaangalia manyama.
Other days you can go just to the zoo and visit.
Afya yako ya kiakili, akili yako pia inatakiwa irefresh.
And even your health mind just to be fresh.
Sikia, mazingira Mungu aliumba ili kuhakikisha kwamba tuko na afya njema.
God created the environment so that we can be safely.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakikisha mwaka isiishe
Make sure year does not end.
haujafanya check up kama checking ya mwili yako.
You have not done the checkup
Ujue sante yako iko namna gani.
to know how your health is.
Usiishi tu mwenye haki ataishi kwa imani.
That the righteous shall live in the faithful. Amen. Amen.
Kuna watu wenye pastor alienda funga akafunga kiujinga akakufia mjene.
There is a pastor went and fasted there foolishly and he died from there.
Ile ni kujiua, ni suicide.
That one is killing to killing himself.
Hawezi omba kutafuta nguvu ya roho alafu njoo ukufie kule mwili ikose nguvu.
You cannot pray, then you die there and you are looking for the power of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Benye wanapenda kukula sawa, wanaona hapo kama mimi nawakataza kufunga. Utafunga.
The people does not like to fast. They see like I'm on them.
Sasa wengine sasa watu siko nafunga tusiko. Hapana.
The pastor says like we don't fast. No, I don't say that.
Kuna wakati ya kufunga.
There's a time of fasting.
Kila vendredi ni kufunga.
Every Friday we have to fast.
Sasa ukifunga siku moja inakufanya nini?
No, now if you fast one day, what does it cost to you?
Kwanza inakusaidia kwanza mwili kuwa na relax.
And even the God helps you so that your body can be healthful.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Yesu.
Clap for God.
Jambo la kufuata,
Second things,
pambana juu ya elimu yako.
fight for your education.
Amen, amen.
Amen.
Elimu, sema elimu.
Education. Say education.
Biblia inasema hivi kwenye kitabu ya Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Nasema apendaye nidhamu au mwenye anapenda elimu hupenda maarifa,
The Bible is saying that someone who wants who likes education, he likes prosperity.
na mwenye hapendi kuonywa ni mjinga.
And someone who does not want to be advised is a stupid person.
Biblia wakati iko naongelea kuonywa au mashauri,
When the Bible think about be advised,
Biblia iko naongelea kwa namna nyingine, naongelea kupata ujuzi.
the Bible is saying in another way to be having wisdom.
Mwenye anapenda kujifunza
Someone who wants to learn
ni mtu ambaye atafanya mambo makubwa.
is someone who will do great things.
Yaani mimi nataka ujue leo
I want you to know today
ya kwamba kenye unajua ni kwamba haujui kitu.
that what you know, it is because you don't know nothing.
Usikuwe muyuai kwamba unajua.
Don't be someone who makes himself that you know.
Haleluya.
Amen.
Tamani kujua zaidi.
Admire to know more.
Tamani kujifunza.
Admire to learn more.
Watu wa Kristo wengi tunakuwa tunadharau masomo,
A lot of Christians, we are neglecting the schools.
na watu wengine wanataka kuvunjana moyo.
Even others, they were like to want to break each other hearts.
Fulani alisomaka masomo inamsaidia nini? Inamsaidia nini?
That one studied, what does the studying help him?
No, wewe tafuta kujua sana.
No such how to know more.
Ndio maana wewe kama uko mzazi, somesha mtoto kwa nguvu zote.
That is why you, if you are, make sure you put effort in your studying of your child.
Yaani afadhali ukose perike, ukose kabelo, lakini hakikisha umelipa School fees ya mtoto wako.
It is better It is better you like for hairdressing, for everything, but make sure you pay for the school fees of your child.
Kuna utajiri mbili ambao unaweza ukaachia mtoto wako ukitoka hapa duniani.
There are two ways that you can make to be here, to your child to inherit.
Kama umemwachia mtoto wako Mungu ameokoka, umemfundisha njia ya Mungu
If you don't teach your son or your daughter the way of God, and you make him to allow him to start,
na ukamsomesha, yani nikwambie hivyo vitu viwili vitamsaidia katika maisha yake.
those two things will help him or her in her life.
Haleluya.
Amen.
Na hata kama wewe uko kwenye ile umri,
Even though you are in that age,
tafuta kujua.
search out to know.
Usiseme mimi nishakuwa mzee, nishakuwa mzee.
Don't say that me, I am old now.
No, kama hujui kusoma, anza jifunza kusoma.
If you don't know how to read, start learning how to read.
Jifunze kuandika.
Know how to read.
Kuna mtu mzima hajui kuandika jina lake.
There is an elder man or the elder woman does not know how to write his name.
Haujui kusoma Biblia.
You don't know how to read the Bible.
Hii dunia sio ile ya zamani.
This world, it is not like the old world.
Lazima ujue kusoma na kuandika.
You have to know how to write and how to read.
Kwa hiyo enda masomo ziko hapa Kampala na za bure ziko.
Here there is a studying in Kampala free. You can study anything you want.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko naongelea kenye kiko nafanya kwamba sisi tunaoamini tunazuia baraka zetu.
We are speaking what blessing, what our blessing.
Kukosa elimu wakati mwingine na kuzuia.
To do not have education, it makes us even to be blocked.
Mimi mwenye niko naongea mbele yako hapa,
Me, who I am speaking in front of you here,
yani kukosa kujua Angle ishaka nikosesha vitu mingi sana.
lack of know that to do not know how to speak English, it has made me to avoid more opportunity.
Hata jana tu, jana samedi kuna opportunity nyingine nilikosa sababu ya kutokujua Angle, lugha.
Even yesterday, it was Saturday, the opportunity came to me because of English I did not get.
Huko hapa Uganda huko nataka uishi saa mwenye huko Kongo.
You are here in Uganda, but you are making yourself like you are in Congo.
Jifunze lugha, jifunze Angle.
Make sure you know English.
Itakusaidia.
It's going to help you one day.
Jifunze kompyuta.
Know how to use computer. It's going to help you.
Itakusaidia. Jifunze, enda soma driving school, hata kama una gari jifunze.
Even you don't have the car, go and learn driving school.
Itakusaidia siku moja.
It's going to help you one day.
Elimu inasaidiaga, ni akiba.
Education help.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja hivi mimi nakuta mama moja hivi gari isha mbloke.
One day I bumped into one mother, his car has broken down.
Asha hangaika, simu isha moto, hana wa kuita.
The phone is powerless and he doesn't have someone to call.
Mimi nikaanza kumsemesha, mama shida gani?
And I started speaking to her, Mom, what is the problem?
Gari haitembei tu, gari isha bloke.
That the car does not work, it does not move again, it has blocked just.
Nikamwambia, naweza kusaidia?
I said, huh? Can I help you?
Nikamwambia, akasema ndio.
She said yes.
Nikaingia kwenye gari.
I entered there.
Kuna mabuto buto alikuwa asha ponda ponda, ilikuwa magari mwa hizi ma automatic.
It was just this automatic cars.
Ashaweka na frein à main hajui hata ni ya miguu kule, alikuwa anaanza ni brake.
And she has put already the foot brake.
Gari haiende.
She thought that it.
Nikamwambia hapa elimu nilisomeaga na mimi kitafanya kazi hapa.
And I told her that even me, my education going to make something here.
Basi nikajifanya kugusagusa moteri kule.
I make myself like to touch water.
Nikamwambia shida imeisha. Unajua na akili nayo inatumika.
And I said, you know that even knowledge, don't show her that it was easy.
Usimuonyeshe kama ilikuwa rahisi sana. Muonyeshe ilikuwa shida, kulikuwa pane huku moteri kwa shida.
Show to her that here was a pond.
Sasa unafikiri nilitoka pale vile vile bure bure?
Do you think that I left it there free? No.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jifunze vitu vingi.
Make sure you learn more things.
Kama unafanyaga kazi ya restaurant,
If you do the things of restaurant,
jifunze, enda soma kupika.
go and learn how to cook.
Enda soma kisi wanaserviraka watu.
Go and learn how to serve people.
Haujui siku moja watakuita ukie servire president, ukie servire kufete ya ba ministre.
Because one day they're going to call you to go and serve at the part of the president.
Lazima ukuwe na ujuzi hivi ndio wanatembeaka.
You have to have your experience.
Abebebeke chupa hivi, jifunze.
You have to have the experience of arranging the table.
Amen.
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 Ngoja niongelee jambo la mwisho.
Let me speak for the last things.
Pambana
Fight
juu ya huduma yako.
for your ministry.
Haleluya.
Amen.
Pambania huduma yako.
Fight for your ministry.
Usiseme Bwana atatenda.
Don't say God will do.
Pambana.
Fight.
Jiongeze.
May upgrade yourself.
Soma.
Start.
Soma theology. Soma Bible school, kama Bible nini? Bible college. Soma.
Start Bible college, start theology.
Ingia kwenye mitandao, kuna Kule.
Enter the YouTube. There are many.
Uko mwimbaji, ni huduma, inaweza kuwa ndio kazi yako, ndio utajiri yako.
You are a thing, it can be your gift, your talents.
Acha kuifanya kawaida.
Don't leave it to make it like simply.
Tafuta ujuzi, enda soma muziki.
Make sure you go understand music.
Uimbe hapa, unajua kenye uko naimba.
To sing here while knowing that what you are singing.
Ile marepetition ya ma 30 minutes
That the rehearsal of 30 minutes, that one just to neglect the work.
ile ni kudharau kazi. Fanya vile kama vile, yani fanya kama ni kazi itakulipa siku moja.
Make it like a work is going to pay you one day.
Na ni kazi italipa. Mungu sababu analipaga atakulipa.
And it is a work because God pay you, will reward you.
Hatuoni baraka kwenye huduma zetu sababu hatuifanye serious.
We don't see the rewards in our work because we don't do it seriously.
Tunatumikia Mungu tu sababu tu tunajitoa.
We work for God because just we are serving ourselves.
Ukiitwa mtumishi, si tunasema mtumishi wa Mungu.
If you're called a minister, we said the minister of God.
Mtumishi ni mtu mwenye anapokeaga.
We said the man of God is someone who has get a salary.
Haleluya.
Amen.
Kama uko mtumishi,
If you are a minister,
kupokea kwako inategemea uko unafanya ile kazi namna gani.
for you to be having your salary just to be depending on what you are doing.
Na kupokea sio tu kwamba utapokea pesa.
It is not just because you to be getting money.
Kuna vitu vingi, kuna baraka nyingi unaweza ukapokea, lakini kwa namna ambavyo unafanya ile huduma yako.
There is a lot of things that you can acquire for whatever you are doing.
Mimi nimekwambia nilisoma sababu ya kuimba na kupiga hii keyboard.
For me, I'm telling you, I started because just I was singing and playing keyboard.
Sababu jinsi tulikuwa tunafanya haikuwa ya mizaa mizaa.
Because what we were doing, it was not easily.
Haikuwa ya kutafuta transport, hapana.
It was not for singing the transport.
Unaifanya kwa, yani unaifanya kama vile hauna kitu kingine ya kufanya.
You are doing it like you don't have nothing else to do.
Na ililipa, inalipa, sema inalipa.
And even it rewarded me.
Wewe endelea tu kufanya na uzembe uzembe.
You just go and continue doing it in a neglecting way.
Na hii msemo mmoja imekuja mimi naenda support kazi ya Mungu. Unakia support nani? Mungu.
And this one saying that I'm going to support just the work of God. Are you going to support God?
Unakuja kanisani niende tu ni support kanisa, au ukuje kusupport?
You come in here to support. You don't come in here to support.
Unakuja kujisupport wewe mwenyewe na wito wako.
You come to support yourself and your ministry.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko mtumishi, uko mhubiri, hauna page ya Facebook,
You are a minister. You are a preacher. You don't have a social media.
hauna TikTok, hauna yoyote kwenye mitandao.
You don't have social media on TikTok. You don't have any accounts on the media.
Unawaza nini? Hii dunia ya leo,
Do you think in this world of today,
jiongeze, pambania huduma yako.
you have to fight for your gifts?
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi nikihubiri, huko naona niko nahangaika hapa kamera nini?
That is why for me, if you preach,
Niko napambania huduma yangu.
you are seeing me bothering myself to the camera. I am fighting for my...
Na we pambania pale kwenye uko.
And you fight where you are.
Uko mama kiongozi, uko kiongozi ya jeunesse.
You are a leader of the mother. You are the leader of this.
Yaani kisi uko naifanya kwa quality, vile vile Mungu iko nabariki maisha yako.
The way you are making it quality and the way God is working upon your life.
Acha kufanya kawaida.
Don't make it like normally.
Sema amen ya bien.
Say good amen.
Sema amina ya bien.
Give me a good amen.
Niongelee ya mwisho kabisa.
Let me speak to the last one.
Tafuta pesa.
Seek for money.
Ambia jirani yako tutafute pesa.
Tell your neighbor, let us search money.
Mwambie tutafute pesa.
Let us search money.
Waswahili wanasema pesa ni sabuni ya roho.
The Swahili people say that the money is the soap of the heart.
Usijazwe hapa we baba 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 baba.
Don't be anointed here
Alafu tukuone hapa tu mtwaro ya kubariki mhubiri.
just to demand you just 10,000 of blessing the man of God.
Unaanza jifanya sasa vile huko naangalia msaki, kumbe hamna kitu.
You are making yourself to look like in the pocket and there is nothing.
Tutafute pesa. Mungu anataka tupate pesa, ni mapenzi ya Mungu.
Let us seek money. God wants his will us to be getting money.
Mungu anataka ukuwe millionaire.
God wants you to be a billionaire.
Mungu anataka ukuwe femme d'affaires.
God wants you to be a businesswoman.
Mungu anataka ukuwe manager wa banke.
God wants you to be a manager of a bank.
Njoo mapenzi ya Mungu tukue matajiri humu.
For the will of God, let us be rich here together.
Kwa hiyo tupambana upate pesa.
Let us fight to get money.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kazi.
Seek for work.
Amen.
Amen.
Na leo maombi ya leo tutaomba kwa ajili ya kazi.
And the prayer of today, we shall pray for work, the job.
Kama uko na kazi, Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako.
If you have job, God says that he will bless the hand of your work.
Ile kazi lazima ilete tunda.
May that job show fruits.
Usifanye kazi yenye haitoshi kujibia mahitaji yako.
Don't do the work that does not enough to, is not enough to your problems.
Usifanye kazi yenye haiendelee yake inabakiaga tu pale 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 pale.
Don't you do the work that remains just at the same place.
Mungu alituahidi kwamba atatupeleka utukufu hadi utukufu.
God promised that He will take us in the greater, greater greatness.
Hauwezi ukabakia kukale ka uchumi kamoja tu kila siku unabakiaga pale.
You cannot just remain in the same post wherever you are.
Hapana, no.
No.
Amen.
Amen.
Umaskini Umaskini banaweza kuwazia uchawi tu ya bure na huna hata uchawi.
Poor. Poorness. They can even call you a witch and you are not witch because of poorness.
Mtu anaweza kuwazia tu vibaya sababu tu anakuona unapigika.
Someone can imagine to you bad because just you are suffering.
Ndio maana lazima utafute pesa.
That is why you have to search money.
Inaletaga heshima.
Money brings respect.
Pesa, pesa.
Money, your way.
Oh, oh la la. Pesa inaletaga heshima.
Money brings respect.
Pesa sio unakuja na gari hivi.
When you come with your car,
Yaani hawata kuikalisha nyuma.
they will not make you to sit behind.
Wanakuikalishaga mbele.
They will call you in front.
Unajua ile?
You know that?
Ona nyinyi mko kiroho sana, mko kiroho sana.
You see now you are spiritual.
Ambia jirani yako tutafute pesa.
Tell your neighbor, let us search money.
Hii kanisa inahitaji pesa zako.
This church need your money.
Ili tununue parcele ya kanisa.
So that we can buy the land of the church, you have to get money.
Unatakiwa wewe upate pesa. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwisho, pambania nchi yako.
The last one.
Amen.
Amen.
Mungu yuko anamwambia Yoshua, anasema pambana.
God is telling Joshua, he's telling fight.
Kwenye ile kitabu ya Yoshua sura ya kwanza mstari wa 4
In that Joshua first, in Joshua chapter 1 verse,
anasema tangu hii mlima,
he says, since this mountain
tangu jangwa hili na mlima
and the garden,
Lebanoni mpaka ule mkubwa wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa macheo ya jua, hapo ndipo kutakuwa mpaka. Mungu yuko anamuonyesha frontier za nchi.
there shall be the coasts.
Amen.
Amen.
Mwenye atapambania nchi yako, usifikiri kwamba ni Amerika, usifikiri kwamba ni Nations Unies.
Someone will fight for your country. Don't think it is America. Don't think it is a union.
Ni mimi na wewe tunatakiwa kupambania nchi.
It is me and you have to fight for our country.
Sema amen.
Say amen.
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 Usiseme SADC itatusaidia, USA itatusaidia.
Don't say that this one will help us.
No.
No.
Population wakati nyingine tuko jeshi yenye tunatakiwa tusimame.
The population, it is sometimes we are the.
Mimi siongelee politiki hapa, lakini niko naongea sababu nilizaliwa kwenye nchi na baraka zangu zinategemea na ile nchi.
I don't speak the politics, the politician things here, but I'm speaking the truth thing that it is according to the world.
Niseme bakongole benye mko ku diaspora,
I am speaking to you Congolese that are there.
msikuwe kule mnafanya maambiase, mnasahau nchi yenu, ndugu zenu wanapigika.
On, don't be just there on social media and your people, fellow Congolese, they are fighting.
Tutoke kwenye madistraction.
Let us leave the destruction.
Hakuna binadamu, hakuna mwenye atasaidiaga nchi yetu.
No human who is not our Congolese can help our country.
Lazima sisi wenyewe kama population
We have to be us like a nation.
kusimama tupambane.
We have to stand and fight.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ngoja nijizuie hapa nisikie sema sema vitu vingine.
Let me avoid something
Juu mimi nasikiaga sama maisha nikianza kumbuka hii mafere ya Kongo.
because I feel somehow bad when I remember these things of Congo.
Lakini kama vile Mkristo uko na deni ya kupigania nchi yako.
But as a Christian, you have the debt of fighting for your country.
Unaipigania kwanza kiroho katika maombi.
Fight for it spiritually.
Alafu fanya kenye unaweza kufanya kwa ajili ya nchi.
Now do what you can do for your country.
Usibakie tu kusema sema.
Don't just be there to...
Vijana huko hapa hauna kazi, huko na hangaiko, enda jeshi, enda pigana.
You are here, you are workless. You go in the army, you go and fight.
Hamlipage empo, hakuku watu hapa mnakwepa kulipa mataksi ya leta. Ile pesa zinasaidia kujenga nchi.
You don't pay the tax of the country, the one that helps the country to be built.
Amen, amen.
Amen.
Tupigie Yesu makofi na vigelegele.
Let us clap for
Simama tuombe Mungu.
Stand up and pray God.
Tunataka kufanya tu ombi moja.
We want just do one prayer that says that fight for your dream.
Nimesema kwamba pambania ndoto zako. Najua ndoto uko nazo.
I know you have dreams.
Na tumesema kwamba tutafute pesa.
And we say that let us seek money.
Pambania kazi yako.
Search for your, fight for your job.
Ombi ambayo nataka ufanye ni kuambia Mungu niko na ndoto.
The prayer that I wanted to do, it is to tell God I have a dream.
Umuonyeshe Mungu zile ndoto zako.
Show God that those are dreams.
Muonyeshe Mungu ile mipango yako, ile projet uko nazo.
Show God your project that you have.
Projet uko nayo kwa ajili ya familia yako.
Show God the project that you have to your family.
Onyesha Mungu zile projet zako.
Show to God that project.
Na umuonyeshe Mungu kazi ya mikono yako.
And show to God the work of your hand.
Mwambie Bwana aibariki kazi yako.
And tell God to bless you.
Bwana aibariki kazi yako.
And tell God to bless your job.
Na kama hauna kazi, kama hauna kazi au uko na kazi yenye hailetage matunda, iko tu vile vile,
And if you don't have a job, if you don't have a job, or there is a job that does not bear fruit, it is just like that.
niko na kuhakikishia kwamba kwenye hii madhabahu hapa siku ya leo kuna baraka ya kukupatia tena milango, ya kukufungulia milango.
I am giving to you the word of this altar today. Your door of jobs going to open.
Sema amina kama unaamini.
Say amen if you believe.
Nasema ile kazi Yako kuna neema, kuna upako ya kuleta baraka, ya kuleta faida kuliko ile yenye unapata.
I said that your job, there is a great and there is a promotion that it can to bring fruit for you.
Na kama hauna kazi, kupitia maombi ya watumishi wa Mungu asubuhi leo,
And if you don't have job, through the prayer of the servants of God,
kuanzia kesho lundi,
to start from tomorrow Monday,
Biblia inasema tafuteni mtapata.
the Bible says that seek and you shall get.
Utaenda kutafuta na Mungu wa mbinguni atakupatia kenye unahitaji kupata.
You gonna search and the God, Heavenly Father will give to you what you want.
Inua mkono wako juu, anza kushukuru Mungu kwa ajili ya message ya leo na kuomba kwa ajili ya ndoto zako, kuomba kwa ajili ya projet zako.
Raise up your hand up and start thanking God for this message of today. And pray for your dream. Pray for your projects.
Omba kwa jina la Yesu Kristo.
Pray in the name of Jesus Christ.
Omba kwa jina la Yesu Kristo.
Pray in the name of Jesus Christ.
Baba, asante kwa ajili ya message ya leo.
Jesus, thank you for this message of today.
Asante sababu unatupenda. Asante sababu unataka ubariki maisha yetu.
Thank you because you love us.
Unataka tuzishike na kuziishi baraka zako.